Nawasalimia kwa jina la Yesu. Natumai hamjambo na mnaendelea vizuri. Siku ya leo imempendeza Bwana tuweze kujifunza neno kwa ufupi, neno ambalo linatukumbusha kwa habari ya kuwa na ujasiri na imani katika kipindi hiki tunachokiendea. Neno letu linasema ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Tutajikita zaidi katika kitabu cha Isaya sura ya 60 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Tutasoma mistari kadhaa pale na tutajifunza tuone jinsi neno la Mungu linavyotufundisha mahali pale. Karibu pamoja nami. Lakini pia kabla ya kuendelea na kuomba usisahau kusubscribe kwa channel yangu ya YouTube ambayo mafundisho yote na nyimbo zote utakuwa unazipata huko, maana hivi karibuni najua Bwana atatuwezesha na utavipata huko. Asante sana. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Isaya sura ya 60 na ule mstari kuanzia mstari wa kwanza. Tukisoma kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza mpaka wa tatu au wa nne, neno linasema kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Tukiendelea na mstari wa tatu, anasema kwamba na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kukujia mwanga wa kuzuka kwako. Bwana siwe sana. Jambo ambalo nitaka kusema kupitia kitabu hiki cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza ni kwa habari ya kukukumbusha wewe kijana, wewe mtumishi wa Mungu, wewe ambaye upo, unatakiwa ujue kwamba ni wakati ambao unatakiwa usimame imara kuanza kumtumikia Bwana. Huko nyuma ni mengi yamepita. Huenda kwa muda mrefu umekuwa ukitulia na karama yako, umekuwa ukitulia na kipawa chako, umekuwa ukitulia na ile huduma ambayo Mungu amekupatia. Lakini leo hii Bwana anatukumbusha kwamba inuka na uangaze. Ondoka mahali pale ulipo. Haijalishi upo kwenye kipindi kigumu, haijalishi upo kwenye kipindi cha majonzi, lakini huu ni muda wa wewe kuinuka. Ni muda wa wewe kutumikia ile karama ambayo Bwana amekupa, kile kipawa ambacho Bwana amekupa, kile kipaji ambacho Mungu amekupa. Hautakiwi kutulia na kusema kwamba huenda wameandikiwa wengine, huenda wenye vipaji ni wengine, huenda wenye karama ni wengine. Huu ni wakati ambao unatakiwa usimame imara, utumie karama yako, kipawa chako ipasavyo. Na Bwana anaendelea kusisitiza, anasema kwamba tazama, mataifa wataijilia nuru yako, maana nuru ya Bwana itakuzukia wewe. Hivyo huna haja ya kuwa na wasiwasi, huna haja ya kuwa na woga na kuto kujiamini kwamba hata nikianza jambo hili huenda halitafika mwisho. Lakini leo hii Bwana anatuambia kwamba tuondoke, tuangaze, tuiangazie mataifa, maana Bwana ametuweka sisi kama nuru. Mataifa akitutazama wakamjua yeye. Tukiendelea na tukirukia mstari wa 10, na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumu, maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Unaweza ukajiona kwamba huenda mimi, ukajihukumu mwenyewe kwamba mimi ni muovu, mimi sifai mbele za Bwana, mimi nimefanya mengi ambayo hayastahili mbele za Mungu, sistahili hata kidogo kufanya hiki ninachotakiwa kufanya kwa Bwana. Lakini nikukumbushe kwamba Bwana anasema kwamba katika ghadhabu yake amekupiga, lakini kwa upendeleo wake amekurehemu. Hii ndio sifa alionayo Mungu. Ni sifa kuu ya Mungu alionayo. Yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa upendo. Hata kama unajua umekosea, hata kama unajua ulikwama, yeye anachokitaka utengeneze ile sehemu ambapo ulikosea, utengeneze ile sehemu ambapo ulihama njia. Ukishatengeneza, Bwana lazima atakurudi na atakupendelea, na Bwana atakupa neema, na Bwana atakuinua, na katika hiyo huduma ambayo uko nayo Bwana atakuwezesha. Bwana asifiwe sana. Tukirukia mstari ule wa 15, na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu.
Aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Hili neno Bwana anaendelea kusema kwamba ijapokuwa ulimwengu umekukataa, ijapokuwa watu wamekuacha na umeonekana kuwa mkiwa, umeonekana hali ya kuwa peke yako, lakini Bwana anasema katika talanta hiyo ambayo Bwana amekutunuku, hiyo talanta ambayo Bwana amekupatia, anataka usimame umtumikie katika hiyo, utumike katika hiyo ili uweze kumtwalia Bwana utukufu. Na yeye mwenyewe anasema hata kama mataifa wamekuacha, hata kama watu wamekuacha, yeye bado hatakuacha, atakufanya kuwa furaha katika vizazi vingi. Na tukiendelea katika mstari wa mwisho, mstari wa 19, neno linasema kwamba jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako. Unajua kuna kitu gani cha furaha zaidi ya hiki? Hakuna kitu kizuri zaidi ya hiki, kuwa chini ya Mungu mwenyewe. Maanake Bwana anakuhakikishia kwamba nuru yako wakati wa mchana haitakuwa jua, wala nuru yako wakati wa usiku haitakuwa mwezi. Anakuhakikishia kwamba yeye mwenyewe, Bwana mwenyewe atakuwa nuru katika maisha yako yote. Yeye mwenyewe atakuangazia katika maisha yako yote. Katika kila utakalokuwa ukilifanya litapata kibali, kila utakalokuwa ukilifanyia kazi litapata kibali, kwa sababu Bwana amekuzukia, nuru yake imekuzukia na atakuwa na wewe. Ko, inuka mahali pale ulipo, usichoke, usirudi nyuma, usikate tamaa, usisikilize maneno ya watu, usiangalie kigezo cha uchumi, wala usiangalie mazingira ulionayo. Wewe inuka mahali pale, tumika katika nafasi ulionayo. Haijalishi unaonekana ni namna gani kwa watu, haijalishi ni mara ngapi umejaribu unashindwa, lakini Bwana leo hii anakukumbusha kwamba ondoka mahali pale ulipo. Kama ni mwenye huduma, kama ni mwenye karama, kama ni mwenye kipaji, kama ni mwenye biashara, kama ni mwenye huduma ya namna, inuka mahali pale ulipo, ukasimame imara, ukaifanyie kazi, na kibali cha Bwana kitakuwa pamoja na wewe. Kwa kufanya hivyo, lazima Bwana atajitukuza kupitia wewe. Kwa usijione kwamba ni mnyonge, usijione kana kwamba huwezi, wala usijikatie tamaa kabisa na kuona kwamba mambo yote hayawezekani. Mimi ninakuwa nambari moja, kwamba mwaka huu mimi ikiwa nambari moja, nimedhamiria kuchukua hatua ya kutoka mahali pale nilipo, nisimame kwa zamu yangu. Nisimame kwa zamu yangu, nitumie nafasi yangu ambayo Mungu amenipa vyema. Hivyo na wewe nakushauri, nyanyuka mahali ulipo, usikate tamaa tena, usifadhaike tena, usiwe na woga tena, usiwe na wasiwasi wala hofu tena. Inuka, uwe na ujasiri, uwe na moyo wa ushujaa. Jua Bwana atakuwa pamoja na wewe katika hilo unalotaka kulifanya, maadamu tu linamletea Bwana utukufu. Na nikukumbushe tu kwamba katika mambo yote, ili Bwana aweze kuwa upande wetu, ili Bwana aweze kututetea, ni lazima tukubaliane kushika kanuni zake, tushike maagizo yake. Kwa katika kuinuka kwako, katika kutenda mambo yako yote vyema, kumbuka kumtumaini Bwana, lakini pia kumbuka kigezo cha utakatifu, maana jicho la Bwana lipo kuwaelekea wale wanaomtafuta yeye katika roho na kweli. Kwa kama tutabadilika nia zetu, mioyo yetu na mawazo yetu, tukamwelekea Mungu, tukamwishia Mungu, nina hakika njozi zako, maono yako, ndoto yako, huduma yako, kila kitu utakachokifanya kitakuwa na kibali, na wala adui shetani hataweza kuinuka kinyume chetu, kwa sababu Bwana atakuwa akituzingira pande zote, kwa sababu Bwana atakuwa akitulinda pande zote. Kwa nini nakukumbusha mwaka huu usiogope. Kama Mungu amekupa kuimba, imba. Mungu amekupa kunena habari zake, nena. Mungu amekupa kujali na kuangalia watima na wajane, fanya. Mungu amekupa neema na kibali cha kufanya na kumtumikia, wewe fanya. Mungu amekupa neema na kibali katika shamba, katika biashara, katika kazi, katika jambo lolote. Usitazame macho ya watu, wewe mtazame Bwana na ufanye kazi kwa bidii yako yote. Katika kufanya kwako Bwana atakutendea, Bwana atakuinua, maana amesema kwamba atakuangazia mwenyewe mchana na usiku. Kwa ninachokukumbusha, usikate tamaa. Ninachokukumbusha, inuka hapo ulipo. Inuka hapo ulipo, hata kama ni ugonjwa umekulaza na unaona kana kwamba huu ugonjwa utanimaliza, lakini Mimi nakuhakikishia katika jina la Yesu Kristo, yeye atendaye yale ambayo kwa akili za kibinadamu hayawezekani, ninakuhakikishia mambo yote yanawezekana. Ninakuhakikishia mambo yote yanawezekana. Nina kila sababu ya kuwa na ujasiri kusema habari zake, kwa sababu nimemwona Bwana akifanya mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yangu. Amebadili maisha yangu, amebadili historia yangu, ametengeneza maisha yangu. Hivyo ninakuhusia na wewe kwamba huyu peke yake ndiye anayeweza kutengeneza maisha yetu. Hivyo hivyo, inuka uangaze, ondoka mahali ulipo, ukafanye kwa bidii lile unalokusudia kulifanya, ujue kwamba Bwana atakuinukia, Bwana atakuwa na wewe, hutaanguka tena, wala hutachoka, wala hutashindwa, kwa kuwa Bwana atakutia nguvu na kukuwezesha. Huu ni wakati ambao tutaweza tumletee Bwana mavuno. Dunia inaenda katika uharibifu, dunia inaenda katika uozo. Hivi inatakiwa tusimame kwa zamu zetu. Simama kwa zamu yako, ukasimame imara. Hata kama huduma, karama na vipawa vilififia kutokana na kukata tamaa kwako, ninakuambia leo hii simama, ujue Bwana atakuwa pamoja na wewe. Na ninakuhakikishia utakapochagua leo hii kusimama kuwa upande wa Bwana Yesu, ukachagua kuwa upande wa Yesu, ninakuhakikishia maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Nina uhakika na Yesu, nina uhakika kwa sababu yeye alikuja kututoa katika uteka wa dhambi, uteka wa vifungo, uteka wa magonjwa. Kwa nina uhakika utakapokubali maisha yako yatawaliwe na yeye Mungu, mambo yako yatakuwa shwari, mambo yako yatakwenda sawa sawa, mambo yako yatakwenda vizuri. Ninakukumbusha tu, kubali kuwa chini ya mamlaka ya Yesu. Usikubali kuwa chini ya utawala wa giza, wala mapepo, wala waabudu sanamu, wala chini ya uganga, wala hirizi, wala madawa ya namna. Sisi jabali letu ni Bwana Yesu. Nakukaribisha upokee Yesu. Mkubali Yesu katika mambo yako yote yatanyooka.